Hatujawahi ona wageni wakubwa kama nyinyi hapa. Kusema kweli, tunaonanga Duale tu kwa TV na Weta na Mudavadi. Kwa hivyo leo tuko na privilege sana kuona watu wakubwa. Ulifika pale ukatupea basi, na sasa Your Excellency, tukiongea hiyo shule imezama, Lake Baringo imesonga kilomita 15. Ile shule ulikuja hakuna sasa, tumehama, tuko hapa. Niko na ombi moja kama chairman, Your Excellency. Ulikuja siku hiyo ukatupea basi, ukatuambia utatupea 5 million, ukatuangushia moja, ine ikabaki. Lakini tunasema sababu hii ni campaign, hatutaki kunyang'anya tena mzee hela. Wacha tu tukumbuke mbele, si namna hiyo. Tuko na shukrani, tunakuombea wewe fanya, lakini kuna hiyo kadeni kidogo mzee, lakini si sahi, wacha ikae mpaka tumalize hii maneno. La pili, Your Excellency, niko kama professional kutoka hii jamii. La kwanza, jamii ya Ilchamus, Your Excellency, ni jamii ambayo ni ndogo sana kwa Kenya hii. La kwanza ni kwamba in 1963, Your Excellency, tulipokuwa tunagawa boundary between Samburu na sisi, Wasamburu wakasema wacha tuchukue Ilchamus. Mzee mmoja akasema hapana, hawa ni watu wangu. Ndio maana yake tukabaki Baringo hii. Na sasa tuko hapa, Your Excellency, on our own right. Tuliingia hapa 1850 tulipopigana na Wamasai pale Laikipia. Nitajaribu kidogo bwana, ingiza. Haya, sasa ni hivi, Your Excellency. Kwa hii Baringo kidogo tunaona tunawekwa kando, Your Excellency. Naongea all politics is local. 2013, Your Excellency, ulitupea nomination tatu kwa URP kwa hii bunge la Baringo. 2017 hao wenzetu wakakula nyama na mfupa yote, hakuna Ilchamus aliingia kwa nomination hii. Na hiyo ni ukweli na kuambia, Your Excellency. Hata waziri wa county wanatupea moja moja tu. Kwa hivyo Your Excellency, naomba sababu umefika hapa, sikia local issues. Tunasema hivi, Your Excellency, na ndio huyu Kiptis hapa alitupea waziri moja moja tu, na sisi tunasema hivi, tunasema namna hiyo, Your Excellency, hii kura tunaenda, tuko chama yako na hatubanduki. Tuko na kura 10,000 kama Ilchamus, hiyo si mingi lakini iko, na hiyo yote tunakupea. Lakini tunasema Your Excellency namna hii, jaribu tu kutupea nomination, na naomba hivi Your Excellency, sisi Ilchamus hatujawahi ingia bunge la taifa, hatujawahi ingia. Mimi mwenyewe nimeenda kotini mpaka nimepeleka mbuzi, koti ikasema pea Ilchamus bunge. Lakini sasa tunaenda kwa nani jamani? Na bunge inapeanwa na chama, na kotini huko inasema peana, na hatufiki wanachama wenyewe. Naomba namna hiyo Your Excellency, tupee tu nomination moja, na tunasema hivi, kama nomination ya youth, Ilchamus iko na youth. Kama ni ya mama, tuko na mama, Your Excellency. Kama ni PWD, tuko naye hapa pia. Kwa hivyo hiyo tu ndio manyenyekeo yangu. Ukiendelea, nataka kuhakikishia leo umetupea heshima kuja Ilchamus. Sio rahisi mtu mkubwa kama wewe kuja kutafuta kura kwa minority. Tuko na hiyo shukurani. Na la mwisho, Your Excellency, mimi niko tayari kusaidia chama huko mbele. Niko na ujuzi mingi sana tangu 2013. Shukrani sana.
Asante sana. Asante sana. Your Excellency Deputy President, my age mate, you are Meboyei, na wageni wako wote na jamii yote, amjambo. Yangu yatakuwa ni matatu, ni fupi. Ya kwanza ni kukushukuru. Wewe kukanyaga mchanga yetu is not a mean achievement. Tunasema asante. Jambo la pili, Your Excellency, wakati wote ambayo tumefika kwako, yale yote ambayo tumekuomba umetutimizia na tunasema asante. Yametajwa kazi ya walimu, yametajwa mambo ya security. Jambo la mwisho na nataka mheshimiwa ni kuombe kwa unyenyekevu. Jamii la Ilchamus tuko na mashida chungu zima. Mambo ya insecurity imekuwa like breakfast, imekuwa ni dinner, imekuwa ni lunch, hatujui amani.
Na sisi ni wana Kenya na tuna haki ya kumiliki ardhi hii Mungu ametuweka. Tunakuomba tukiendelea mbele, Mheshimiwa, tafadhali Walchamus wanataka haki, waishi mahali ambayo Mungu alipatia. Out of our land we live now only in a quarter, three quarters of the land is gone. Ni wakora ndio wanatawala. La pili, mambo ya mazingara. Wewe mwenyewe umeona ukitembea. You are a biologist na hiyo ni shida kubwa. La tatu, environment. Mambo ya climate change imetudhuru. Yale ambayo nimekuomba moja, tafadhali mambo ambayo tuko nazo ni mengi. Tungekuomba kwa unyenyekevu utuite kwenye sitting room yako, tukuje tuongee kama jamii, tukueleze zote kwa njia inayofaa. Asanteni, Mungu awabariki. Kwa ground, tuko ground, kazi tunafanya. Asanteni.
Your Excellency, ndio nipeane mic kwa viongozi. Yangu ni shukurani kubwa siku ya leo, kwa sababu nilipokuwa na wazo ya leo ya maombi na shukurani, Mungu aliniambia ni vizuri kurudisha shukurani, na hata Biblia na Quran wamesema shukurani ni kitu ya maana. Your Excellency the Deputy President, Mheshimiwa kidogo niko na message kwake, please patia nafasi kidogo. Mheshimiwa Your Excellency, ulipokuja kunichukua au kunipokea ng'ambo, yale mambo yote uliahidi community yetu ya Ilchamus uliyaitenda. Nasema shukurani. Mimi binafsi niko na shukurani kwa sababu ni siku ya shukurani, kwa sababu uliniahidi kwamba nilizunguka miaka 10 nikifuata ule mzee, lakini sikupata hata kitu kimoja. Lakini wakati ulipokuja ng'ambo ulinipatia hadi ya contract ya 3 years kukuja kuanzisha hii miradi ya minorities Kenya mzima. Payslip ya kwanza mimi kupata kwa maisha yangu ni kwa sababu ya Mheshimiwa His Excellency Deputy President. Ya pili, Your Excellency, ukakuja kunitolea boma tarehe 10 mwezi wa 8, uliniambia nitahakikisha utaoa, na siku hiyo tukalete bibi nyumbani huko ng'ambo. Musasi au marafiki, rafiki mwenye atakutolea boma ni rafiki. La mwisho, uliponipatia kazi ya kuzunguka Kenya kutafuta minorities, nimemap minorities wote Kenya mzima na ndio hawa. Kazi ulinipatia haikukuwa kwa kalenda ya Kenya. Mimi nataka tu kuwaambia kwa mambo ya Ilchamus, kwa sababu contract yangu Your Excellency inaisha mwezi wa 4. Mimi nataka tu kukuambia jamii ya Ilchamus tangu ninyamaze pande hii walikosa sauti. Nataka kukuambia mambo ambayo inaudhuru community ya Ilchamus kwa sasa, ndio niende national. Your Excellency, Mukutani location ni location yetu na ni mchanga yetu. Your Excellency, iko kwa ramani ya serikali kwamba Mukutani ya Ilchamus ni location yetu, lakini tukiongea saa hii hiyo location imetolewa na inachukuliwa na watu na wanasema ni serikali. Nasema leo hii kama naibu wa rais, tunataka location ya Mukutani na boundary zetu zote ya Ilchamus watu waheshimu na tuishi kama Wakenya. Mukutani eto jabal Ilchamus moyo nguluponi na moyo sainoti. Eto jabal Ilchamus moyo nguluponi na moyo sainoti. Kitoje moyo Mukutani na moyo tawo. Ninjaka yuna hakikisha na kintai. Ya mwisho, Your Excellency, ninasema minorities leo nimesanya, wako na shida chungu mzima. Nimesanya Kenya mzima, hakuna mtu alikuwa anajua minorities. Hawana codes, hawana representation na hawana kazi. Leo nimekuletea mbele ya umati kwamba ndio hawa. Utusaidie kwa mambo ya representation and nomination both in the county assemblies na National Assembly. Ya ombi langu, hii kanisa ambayo tumekuja leo kushikia hii mkutano, wewe ni mtu wa Mungu, usiwache hii kanisa. Lingine, Tuko na IDPs chungu mzima, wale wa maji na wale insecurity. Tafadhali uangalie. Kwa national, ninawaambia minorities Kenya hii, tunataka kuomba ambassador kwa naibu wa rais. Tunataka kuomba mawaziri na CEOs wote wa Kenya kwa naibu wa rais. Lakini hatuwezi omba kama tutakuwa pamoja na yeye aingie Ikulu. Ninaomba leo hii kwa ombi yetu, kwa sababu ni yeye ametushika, minorities Kenya mzima, tushikane mikono, tumshike naibu wa rais mkono aingie State House ndio tupone kamili. Your Excellency, chama ya UDA, naomba utupatie nafasi kama minorities. Hatuna nafasi kwa sekta ile ya directorate. Mimi natoa koti kwa ofisi na kuja kukufanyia kazi ili 79 minority communities 3 million wakupatie kura. Hiyo ndio ombi ya mwisho. Nasema minorities wote Kenya mzima tuamuke kwa wito moja, muamuke penye mko, tushikane mkono, tuoneshe naibu wa rais kwamba tuko pamoja. Bana, minorities oye! Minorities oye! Kura yetu tumpatie nani? Kura yetu tumpatie nani? Kaomon ntai Ilchamus otun maibung'ata maimabata nabo. Na maima ale oidacha nkulupuoni Ilchamus alotu amon yo notu ajing yo. Kajo ashetun oleng metamayiana ntai Enkai kaisho lomon nafasi. Kejo Ilchamus, mara kwa chisungo ilo. Mara kwa chisungo ilo. Your Excellency, wanasema kabla program ijaanza wanataka kuimba nyimbo moja ya mass. Okay, sawa. Anasema wacha tumalize. Your Excellency Mudavadi, Musalia Mudavadi, nasema shukrani kwa sababu wakati naibu wa rais alipotusanya, wewe umekuwa sauti yetu. Umekuwa sauti yetu wakati ulikuwa na breakfast, ukasema minorities lazima watambulike. Huko juzi Bomas of Kenya, wakati mlikuwa mnashikana mkono, ulitambua minorities. Na Mungu amekuja kuwakutanisha nyinyi wawili pamoja na Wetangula. Mshike minorities na Mungu atawabariki. Thank you very much. God bless you.
Asante sana. Your Excellency, our Deputy President, President wetu wa Hustler Nation, Your Excellency Mudavadi, Your Excellency Weta, viongozi wenzangu waliye hapa, wananchi wote, minorities, amjambo. Amjambo tena. Your Excellency, kwa sababu ya wakati, najua umenieleza hatuna nafasi tena. Utaniruhusu tu kwa ufupi kabisa. Kuna viongozi wa Ilchamus. Kuna viongozi wa Ilchamus. Tunaye MCA, the only MCA ya Jubilee, na tumehama na yeye kwa UDA. Wacha yeye akuje kwa sababu hapa ni ward yake na yeye peke yake. So karibu, karibu, karibu mheshimiwa. Just one word.
Your Excellency, the Deputy President of Kenya, the two principals, ANC and Ford Kenya, viongozi wote ambayo wameandamana na yeye, wananchi wa minorities, Ilchamus community, amjambo. Your Excellency, mimi sitakuwa na neno. Ilchamus wako nyuma yako. Kura saa hii tuko katika kuomba wewe kura, and I assure you 65% of the Ilchamus community itakuwa yako.
Very good, asante sana. So naona tuko brief hivyo. Kila mmoja atakayeongea one word. Lingine, Your Excellency, wapi Karo asimame mahali yako, hawezi kuja hapa mbele. Samuel Ekai, wapi yeye? Samuel Ekai, simama mahali ulipo. Hawa Your Excellency wamesimama kwa chama ya UDA wakiomba MCA kwa Ilchamus Ward. So yule anasema hakuna watu wa UDA, hiyo ni uongo, hiyo ndio thibitisho. Tunaye wengi ambao wamesimama katika chama hiyo, na huko upande wa Mkutane tuna Mekura, Hata naye anaomba kura kwa tikiti ya UDA. Na tunashukuru sana. Wakati huu nataka nikaribishe waheshimiwa walio hapa wa Baringo hapa kwa sababu ya wakati. Wasimame tu kwa sababu ya wakati. Okay. Ati ni kusimama. Simama tu. We Mekuran. Simama tu, salamiana tu, ukienda tu. Hakuna hapana, si hapa, huko tu kwa sababu ya time. Kwa sababu ya time mheshimiwa anasoma. Ya mkutane. Na kwa sababu Your Excellency umekubali, nimefurahi sana umekubali. Huyu ndio natoka mkutane, wacha yeye aongee.
Asante sana, Your Excellency, ningetaka tu kutoa sauti ya wananchi ya Mukutani. Ile mwaka ambao tumekuwa na shida ya usalama, Your Excellency, ulishuka kwa Nairobi from the high office ukakuja kwa Mukutani kila Monday, kila Jumatatu. Mheshimiwa Murkomen can attest that. Na ulitupea NPR for the one year, hatujasikia mlio ya risasi ama watu wetu kuuawa. Tunashukuru Your Excellency, na naomba wananchi wetu wa jamii ya Ilchamus tusimame na hustler, Mheshimiwa Excellency. Thank you.
Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, ma DVD, Weta, viongozi wote wenye wako hapa na wasalimu katika jina la Yesu. Tunashukuru Mungu your Deputy President kukuja kwa ground hii ambayo ni Ilchamus Ward. Tuko nyuma yako kama wamama, tuko nyuma yako kama Ilchamus, tutakusupport na tunakuombea Mungu. Tunakuomba kwa unyenyekevu. Kuna watu ya ng'ambo location amekuwa affected na flood. They are living on a temporary place hapa kiwanja ndege Marigat. Those people are suffering a lot. Na naomba kwa unyenyekevu uangalie watu. Ninaomba pia wamama wa mboga ambao wanauza kwa soko uangalie wamama. Hiyo ndio tegemeo yao. Nikisimama kama mama, ninaomba kwa unyenyekevu hii serikali yako tukue pamoja na wewe kama wamama. Asante.
Asante, asante, asante.
Mheshimiwa Deputy Rais, kwa majina mimi naitwa Lekai. Mimi nilikuwa chama cha KANU na nimehama rasmi kuja kwa UDA, na ndio sababu nilisema mpaka nionekane nitangaze msimamo wazi, tuko na nyinyi wananchi. Kwa hivyo asanteni sana, tuko pamoja.
Asante, asante sana, asante sana. Ndio amepokewa kirasmi, amepokewa kirasmi. Makofi wananchi. Your Excellency, kwa sababu ya heshima yako, sio bahati wewe kupatikana. Naomba wale MCAs wote wanaosimama kwa Baringo South, simameni hapo tu, hamwezi kuja. Aspirants wote simama, simama. Simama. Nimeona aspirants peke yao. Asante sana. Pigia hao makofi, asanteni, asanteni sana. Your Excellency, tunayo hapa Mheshimiwa William Cheptumo wa Baringo North, na mheshimiwa anaombanga kiti kingine, sio MP, nasikia naomba senator, lakini asante. Ucha simama ndugu yangu, kwani unangoja nani? Kwani unangoja nani? Sema tu China, hakuna space, utaenda useme Kabarnet.
Your Excellency, Mheshimiwa Mudavadi na Weta na viongozi kwa jumla, mjambo. Yangu ya kwanza na mwisho ni kwamba katika Baringo hii tukiwa na watu wa Ilchamus, sauti yetu ni moja, barabara yetu ni moja, ya kwamba mwaka huu kura zetu zote za Baringo County tutaleta kwa chama cha UDA. Rais wa tano wa Kenya atakuwa William Samoei nani? Hebu tuonyeshe kwa mkono namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Basi nitarudi tuongee mambo ya uongozi wa nchi yetu ya Baringo. Nitaomba mbele yenu kwa unyenyekevu niwe seneta wa pili wa Baringo County.
Basi asante Your Excellency, nitatii. Sasa naona kumbe mtu akikuja mbele naongea. Nataka nitambue uwepo wa Mheshimiwa Moses Lessonet. Nataka nitambue uwepo wa Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Nataka kuwatambua tu, ni kuwatambua kwa sababu ya wakati, my brother, sio mimi.
Bas, Your Excellency, nakukaribisha hapa Baringo, nakukaribisha hapa Ilchamus Community. Your Excellency, katika Baringo hii kura yote ni ya UDA. Your Excellency, tutakupatia governor ya UDA, senator ya UDA, wabunge wote wa UDA na MCAs wote wa UDA mpaka hapa. Na niko hapa ndugu zangu wa Ilchamus, huyu ndio Lesonet. Hebu semeni Lesonet, hebu semeni Lesonet. Hii ndio gavana yenu ya tatu katika kaunti ya Baringo. Mungu awabariki.
Your Excellency, nimepewa orodha vizuri sasa. All waheshimiwa wale wako hapa, simameni to save time. Bas, ngoja kidogo Governor. Your Excellency, kwa sababu ya wakati na kwa sababu wewe mwenyewe umetoa hoda, sitapita hapo kando. Wacha niseme tu shukurani kwa kukuja kwa ajili ya hii sherehe. Tunakushukuru na tunakupokea katika Baringo Kusini. Unajua hii kazi mimi nilipokea kutoka kwako, Your Excellency, na ninashukuru, nimeshika kazi, nimepanga kazi na nimetandika kazi. So Your Excellency, kwa sababu ya wakati na kwa sababu tutaongea huko Kabarnet, kuna hiyo mambo ya insecurity ya Mkutane, kuna mambo ya insecurity ya Kashela Chebinyiny, kuna mambo ya insecurity ya Lomaiwe Mochongoi. Hii ndio shida tunayo. Tuna mambo ya maji hapa, ile barabara ya Mochongoi inaendelea kukua ingawa haijalipwa. Mambo ya barabara hapa katikati tunaendelea, mashule tunajenga. Your Excellency, tumefanya kazi na hao watu wangu hawa wote wako UDA. Hapa ni zone ya UDA, na wale ambao wanatuletea mambo ya kusimika hatutakubali hiyo. Tumesema ni UDA. Harambee! Harambee! Kura zote ni za nani? Wapi hiyo kura? Wapi hiyo kura? Haone hiyo kura zake zote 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 zote. The president ya tano. Na mimi Kamuren naomba fresh ngapi? Tano. So yeye tano. Kamuren yeye Kamuren. Your Excellency, tumemalizia hapo. Hiyo ni shukrani.
Haya, makofi makofi kwa Kamuren, asante sana. Haya, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Uhuru wa Yesu. Tuko na watu wawili ambao ninaomba naibu wa rais aniruhusu nipate kuwaita. Nikisema karibu nyumbani Bwana Deputy President pamoja na entourage yako kubwa. Asante kwa upendo wako kubwa kwa sisi watu wa Baringo na hata hapa Baringo South kwa Ilchamus community. Tuko na the first governor wa Baringo County ambaye ananipatia hiyo nafasi. Nimeona hako na sisi hapa, ataoneshwa na naibu ameenda. Tuko na rafiki yetu ambaye ni jirani wetu hapa, yeye ni senior yangu na ni chama yetu ya NOREP. Yeye ni governor ya Uasin Gishu County, Governor Mandago ndio huyo. Leo tumekuja kanisa na tumekuja kushukuru Mungu na pia kufanya maombi. Si tumekuja maombi kijana, tumekuja maombi. Tumekuja maombi na asante sana kwa wananasi wa kwanza. Wao ambao wamesema kwamba tuhusishwe katika hali ya kuendesha mambo ya uongozi Baringo County. Bwana Letangule, our learned friend, amesema mzuri, na bado tutazidi kuwasiliana na kusaidiana ili tuone tuhusishe kila moja. Pongezi bwana director Ole Mpaka, ambaye unajua mahali tumetoka na mahali tumefika, kwamba umeleta wageni kutoka sehemu zote ya Kenya hii. Karibuni Baringo wa jameni, karibuni Baringo, tunawapenda. Lingine, naibu wa rais, nitaje machache tu mawili. Moja ni kwa sababu ya mambo ya amani. Bado tunaomba mambo ya NPR hapa Baringo County. Tumeandika kama viongozi kwamba serikali kuu watupe NPR kwa sasa, na wakati utapata mwezi wa 9, mwezi wa 8 tarehe 9 tuongezee wakuwe wengi, maana tunataka amani wapi? Baringo County.
Lingine tunashukuru kwa mabarabara ambao umetusaidia hapa Baringo, na najua kuna wazo ya kutusaidia na maendeleo mengine mengi. Jameni, siku hiyo si yangu, bado nitakuja hapa mashinani tuendelee kuwasiliana na nyinyi na niombe kura vilivyo. Nafasi ya sasa ningependa kukaribisha na niruhusu jameni, tukaribisheni naibu wa rais, rais wa tano wa Kenya, Daktari William Samoei Ruto. Asante sana, karibu.
Asante, asante, asante sana. Thank you very much. Wangwana wa mnajua leo tumekuja hapa kwa sherehe hii ya muhimu ya kuwakumbuka ndugu zetu ambao wanatoka jamii zile ndogo katika taifa letu la Kenya. Kabla sijasema mambo machache niliyo nayo, wacha niwaonyeshe viongozi tulio nao hapa. Tafadhali wabunge, nataka msimame kwa heshima. Asante. Niko hapa na Aden Duale. Mnajua Aden Duale jameni, mpigeni makofi. Niko hapa na Profesa Kithure Kindiki, alikuwa deputy speaker wetu, senator wa Tharaka Nithi. Niko hapa na kijana anaitwa Oscar Sudi, anatoka Uasin Gishu Kapseret. Niko na ndugu yetu Rigathi Gachagua kutoka kule Nyeri. Niko na huyu ni wenu Kamuren, mjumbe wa hapa. Niko na Mheshimiwa Ndindi Nyoro, mbunge wa kutoka kule Kiharu kule Murang'a. Niko na Chematia, mnajua Chematia, mbunge wetu wa East Africa Legislative Assembly. Tuko na senator wa kule Samburu anaitwa Mheshimiwa Lelegwe. Niko na Kipchumba Murkomen, senator jirani wenu, ni senator wa Elgeyo Marakwet na acting senator wa Baringo. Haya, niko na huyu anaitwa Kimani Ichung'wah, yeye ndio mbunge wa kutoka kule Kikuyu. Tuko na wale aspirants, simameni wale aspirants. Hawa wanatafuta viti hawa wote. Niko na Musa Sirma hapa anatafuta kiti. Niko na mama Halima anatafuta kiti. Niko na Lesonet, niko na Frida, niko na Kiborek, niko na kutoka West Pokot MCA, niko na Trump hapo, eh? Wakili Tarus anatafuta kiti ya bunge. Motoloi anatafuta kiti ya bunge. Lomong huyu mama anatafuta kiti ya women rep. Justin Chebi MCA, Carlos MCA, Rose Kem MCA, Kaunya MCA, MCA Kipkasi anatafuta kiti ya MP ya Mogotio. Solomon Chepkor Mogotio, Tarigo senator ya Baringo, Kipkurmet, Kirukmet, very good. Haya, MCA Mogotio Kiptum. Na niko na askofu wetu, pigeni makofi jameni, askofu wetu Askofu Koske, asante sana. Hawa wote ni viongozi wetu. Tuitoe kutoka Laikipia Kongwe. Wacha wewe kuja sema Samburu kidogo. Huyu muungwana anaitwa Mheshimiwa Lati Lelelit. Ongea hapo 1 minute.
Okay, thank you, Excellency. Utaniruhusu niongee Samburu kwa sababu tunaelewana na watu wanaitwa Ilchamus. Ringwe naa iltung'anak likilotu aliki ndedei nikiret naa linchi naa likicham naa laringwe ena parara tiatua Ilchamus. Naa kore naa ntoki nayieu najoki ntae iltung'anak lang amu kisham ntae, ishamsham ntae Sambur? Amu kisham yiok ntae. Kore duo paaning laisuboi erany tene naa lalasha lai naa ng'ida ltau. Naa kishamsham ntae yiok, entodua ajo yiok nchaman amu kootuo seneta oing'ua Samburu tene, entoduaki nchaman taa nkae. Kore naa iltung'anak lang ntoki nayewuo ene naa lomon lolaringui. Keeta oshi Samburu nkae ntoki najo Kore lataana naa ninye oitai moti, oitai loito tomoti. Ijojo ntae nejia? Paa maa ele payian kebaa metaana tene? Mara ketaana ele payian? Paa maa tenetum aaku president ng'ae oitai moti loito mara yiok ataana tene? Paa nyoo oshi napash ntae paa lido moruak lenkare ewueni aapuo amu katining'o doi lomon. Nyoo oshi iyaya? Nyoo oshi puayia teine? Kore nanu koomon yiok ntae kira nafar Sambur amu kaloito aaku gavana la Sambur naa kalotu abaki aing'or ntae tene. Enchoo ele payian kura nijojo kenya likae payian eji lelito etejo entooshoki nkaik.
Asante. Haya, wacha nimuite ndugu yetu Moses Wetangula, party leader wa Ford Kenya, atusalimie. Karibu baba.
Asante sana, Deputy President. Ndugu zetu wa minorities, hamjambo? Hamjambo tena. Kwanza namsalute kijana Amos Lempaka, yeye amekuwa rafiki yangu wa muda mrefu na kila mara huzungumzia mambo ya minorities. Congratulations, Amos, for bringing this team this far. Ya pili ni kuwashukuru wananchi wa Baringo kwa kuhost huu mkutano. Ya tatu ni kuwashukuru wananchi wa Kenya kwa kusimama na timu yetu ya Kenya Kwanza. I'm happy kusikia Ogiek Ndorobo na wengine, lakini Your Excellency Deputy President, huko Bungoma we have appointed through my effort the senior chief of Bungoma town ni Bongomek, na yeye anatoka minority, lakini we are integrated pretty well and we work together. Jambo la mwisho, kwa sababu tunaenda mkutano mkubwa, is to emphasize constitution yetu ya 2010. For the first time tulirecognize ya kwamba disadvantaged communities na minorities lazima watambuliwe na wapewe haki zao. Bwana Lempaka, I also want you to salute my colleague senators ambao wako hapa, Kindiki na Murkomen. It is through the Senate that the Makonde of Mombasa wa Pwani, niliona hapa mzee Nguli. Sisi Senate ndio tulisukuma serikali kupatia Makonde uraia wa Kenya, na hakika tutaendelea kusukuma kuhakikisha hakuna mtu yeyote anaishi nchi yetu, amezaliwa hapa, amekulia hapa, amesoma hapa, akose uraia wa Kenya, because it is not fair, it's against the basic tenets of human rights, na hiyo hatutakubali. Mwisho kabisa ni kuwaomba, hizi vitu zote tunasema zitafanyika kama mnatembea na Kenya Kwanza. Ile timu ingine wao ni watu wa mahoteli kubwa kubwa, watu wa maofisi kubwa kubwa, na watu ambayo wanasema maneno haieleweki ni mwananchi wa kawaida. So simama na sisi na ndoto zenu zote zitakuja kuleta manufaa. Mimi kila wakati nasema ule anacheza na sisi tunaonana na yeye mundu kumundu. Kwa hivyo mtembee na sisi, wale wanakuja mbele wataona giza na sisi tunapita. Mungu awabariki, msimame na sisi tarehe 9 mwezi wa 8. Kama una kura, hakikisha unaangushia kikundi chetu cha Kenya Kwanza kikiongozwa na Mheshimiwa Deputy President William Samoei Ruto. Thank you.
Haya, asante sana Mheshimiwa Wetangula. Wacha nimpatie dakika moja Bwana Gachagua. Just one minute.
Watu wetu wa minority, hamjambo? Hamjambo tena. Nimeleta salamu kutoka kwa watu ya mlima. Mumepokea? Pale kwa mlima tumemaliza maneno. Na tunasema ni huyu William Samoei Ruto. Nyinyi mnasema namna gani? Muko hapo na sisi?
Mtatusaidia kusukuma hii jamaa afike Ikulu. Sisi ulisikia tukipiga BBI. Hii BBI ilikuwa imepangwa na hii mtu ya kitendawili. Alikuwa amepanga viti 5 ya zile jamii kubwa. Kuna pahali nyinyi mlikuwa mnakujia? Kama hiyo kitu ingepita kungekuwa na watu kama nyinyi Kenya. Ndio sisi tulipinga na huyu deputy president. Kwa hivyo nimesikia MCA akisema mko 65%. Sasa hiyo 35%, hiyo mtu ya kitendawili akipita, amesema siku 100 atabadilisha katiba aweke jamii 5, nyinyi mtapotea. Kwa hivyo hiyo 35% muunganishe na hii 65% mkuwe 100 kwa 100. Mtafanya namna hiyo? Mtafanya namna hiyo? Harambee! Harambee! UDA! Asanteni sana, Mungu awabariki.
1 minute. Haya, wacha nimuite Mheshimiwa Duale, salimiana hapo 1 minute.
Watu wa Baringo South hamjambo? Si Hasla amekuja na Weta na ba DVD. Sasa watu wa minorities, mimi nikiwa hapa kwa Hasla, maneno yetu iko sawa, na katiba inasema Article 100, Weta ako hapo na Deputy President. Article 100 inatambua minorities communities in Kenya. So na mimi nilitembea na Deputy President, wale minorities wanafanya katika serikali hii the last 9 years ni kwa sababu yake. Mimi nikiongeza, si mimi pia ni minority? Yeye ndiye alinipatia leader of majority. Yeye ndiye alifanya Ekwee Ethuro Mturkana akuwe speaker, na wengi na mawaziri na makatibu. So we are not going to miss our interests and our positions in the next government if we are in Kenya Kwanza. Asanteni sana.
Asante. Mheshimiwa, huyu anaitwa Profesa Kithure Kindiki kutoka kule Tharaka Nithi.
Aya, mjamboni, amjamboni. Nikisema harambee mnasema Kenya Kwanza. Harambee! Asante sana. Mimi nataka niseme, mimi naitwa Kindiki, sisi ni watu ya Jubilee zamani, lakini Jubilee imeisha. Sasa tuko kwa Kenya Kwanza. William Ruto, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula ndio viongozi wetu. Ya mwisho nataka niseme, wakati tulikuwa Jubilee kupitia William Ruto, tulikuwa tumepea mmoja wa minorities kiti kubwa sana kama nominated senator, anaitwa Prengei. Lakini kwa bahati mbaya, kama mwaka jana, our colleague Mungu alimchukua, alipata ajali ya barabara akatuondokea. Lakini kwa sababu William Ruto na sisi zote tulikuwa tumefukuzwa Jubilee, Uhuru Kenyatta na wale alibaki nao, wale wakora wanasumbua watu kule Nairobi kwa mahoteli, ile kiti ya ilikuwa imepewa moja tu ya minority, imepewa Ogiek moja, wakachukua wakapatia mtu mwingine kutoka jamii kubwa. Je, huu ni ungwana? Kwa hivyo chagueni William Ruto. Mahali nomination ya Prengei ilitoka ndio nomination ingine ya Senate na National Assembly ikuje, ndio tusawasishe jamii ndogo ndogo zikuwe kama jamii zile zingine. Asanteni.
Haya, wa mwisho nataka nimuite ndugu yetu Bwana Earthquake Musalia Mudavadi, party leader wa ANC.
Aya, mnataka kutetemesha? Basi weka mkono juu. Aya, zungusha, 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 sema earthquake, earthquake, earthquake. Asante sana, nitaongea kwa kifupi, lakini nataka tu nitoe shukrani kwa viongozi wa minorities.
wakiongozwa na ndugu Lempaka. Bwana Deputy President, nilipata nafasi kukaa na kamati kubwa ikiongozwa na Lempaka ambaye ni ofisa wako katika ofisi yako, na wakaniambia kwanza wanashukuru sana kwa sababu kupitia kwa ofisi yako minorities wamepewa nafasi ya kujitetea na kujulikana. Lempaka alikuja na kamati yake na akaniambia kwamba watakuwa na sherehe kubwa hapa na angependa siku ile tutakuja hapa tuungane na nyinyi. Mimi na mta zina Wakenya ambao zinajumuisha minorities. Na Bwana Deputy President, I want to tell you, kwa yule mfumo wa uchumi bora na pesa mfukoni, nataka nitambue Professor Mutsotso. He was one of my advisors. Yeye ndio amekuwa mmoja wa wale wameunda ile message yetu ya uchumi. Asante sana Professor Mutsotso. He is one of our committee members, very reliable and very useful. Kwa hivyo sisi tunapongeza tu, na Bwana Lempaka wewe zidi kushikilia. Kumbe nimeshangaa, kumbe hata hiyo miaka 10 ulisema mengi, leo tu ni furaha na kusema kwamba kama Kenya Kwanza, hiyo ndio nyumba yenu, hiyo ndio boma yenu. Tumeshikana UDA ikiongozwa na Deputy President Ruto, tumeshikana na Ford Kenya na tumeshikana na ANC Amani National Congress. Hiyo ni nyumba yenu, na sisi tunawahakikishia kwamba serikali ya Kenya Kwanza ambayo itaingia tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu itashughulika kikamilifu kwa masilahi ya minorities katika taifa letu. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you very much, my brother Musalia.
Haya, watu wa eh? Sijalipa mtu boss, sijalipa mtu yoyote. Bwana asifiwe. Tusalimiane namna hii. Asante sana. Kwanza, I want to thank from minority groups, including myself, for the good work you've done. Mi nataka niwaambie tu kitu kimoja. Niliona mnaomba hapa kazi ya kuwekwa various places. Mimi nimefanya kazi na Deputy President. Mnajua ule senator alifariki juzi juzi, anaitwa Prengei na wengine wengi. Yeye ndio aliwaweka wakuje bunge. And I have no doubt Deputy President atapatia nafasi pamoja na Musalia na Wetangula nafasi watu minorities kuingia bunge. But let wacha niwaibie siri, kwa sababu mimi ni mmoja wenu. Ni mzuri pia kufanya kukuwa tactical. Eh? Usikue mtu mwenye sana watu penye ukifika mahali unaambiwa tibim tialala. Eh? Alafu watu watasema, ah, wachana nao wanafanya kitu, wanapenda kitendawili. Lakini mkikuja penye iko na network kama hii, I have no doubt tutakuwa na nafasi ya kufanya hiyo kazi yenye Deputy President amesema. Mko tayari namna hiyo? We may be minority kwa various places tunatoka, but we are majority in the Republic of Kenya. Tukikutana kama kitu kimoja, ndio inasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Alafu mambo ya area hapa, si nyinyi mko sawa, mmepanga maneno? Mimi naomba tu naibu wa rais, unajua tulikuja na wewe hapa mkutani, ukatupatia KPR, tukapewa mpaka tot huko penye mimi natoka. Mimi nataka ukikuwa rais, because tunaamini utakuwa rais, eh? Hii shida ya insecurity kwa Baringo, Elgeyo Marakwet, Turkana, Samburu, Laikipia, sehemu hii tumalize once and for all. Na hii shida ya insecurity ina watu wamesema hapa, kwa sababu people have been marginalized for a long period. Maendeleo ndio unaona they resort to this kind of violence, and the leaders whom we have been having, including kwa our neighbors, hawataki kudevelop sehemu zao watu wapate.
Kwa sababu yeye ndiye alikutana na kamati inayoongozwa na ofisa huyu wangu Amos Lempaka, ili ndio tukapata hii mwaliko ya kukuja hapa. Nataka nikushukuru rafiki yangu Mheshimiwa Mudavadi kwa sababu kama vile mimi nilivyo wa minorities katika taifa letu la Kenya na nikatengeneza department katika ofisi ya naibu wa rais mahali huyu kijana Lempaka anafanya kazi, wewe pia na wanaona wamefinyiliwa na hawatambuliwi. Ndio siku hiyo nikasema tutafanya affirmative action kwa watu wa Ilchamus. Si ni kweli? Mimi nikakubaliana na nyinyi nikawaambia, tafadhali, mimi nataka tushirikiane pamoja na nyinyi ili tuweze kutembea safari ambayo itawafungua kutoka mahali pa minority na mahali pa ambapo hamtambuliki, mkuje katikati ya taifa letu la Kenya ndio tuweze kutembea pamoja. Huyu kijana Amos, nyinyi mmesikia yeye mwenyewe amesema hapa. Nilimkuta akihangaika na ule mzee ya kitendawili. Amemzungusha dunia hii yote. Kijana anahangaika, hana bibi, hana kazi, hana mshahara, hana chochote. Kazi yake tu ni kitendawili. Sio, lakini si ni ukweli? 10 years huyu kijana anahangaika. Nikamwangalia huyu kijana nikasema huyu kijana si kijana mzuri. Nikamwambia wachana na kitendawili, wewe kuja kijana mzuri. Huyu kijana ile kazi amefanya kwa hiyo ofisi haingefanyika na mtu mwingine. Yeye amenihangaisha tena ofisini, kila wakati anakuja, mimi nataka kwenda hapo, sijui mimi nataka kwenda kona hii, nifanyie hii, nifanyie hii, nifanyie hii. Lakini leo nasimama mbele yenu kuwaambia huyu kijana ako na roho ya kusaidia watu marginalized na watu wa minorities. Sababu hiyo leo tumeweka data ambayo haikukuweko na serikali ya minorities wa taifa letu la Kenya kwa bidii na kujitolea ya huyu kijana Amos. Leo tumekuja hapa kusherehekea watu ambao wanatoka jamii zile zinaitwa ndogo, lakini ni ndogo kwa hesabu wakikaa pembeni pembeni, lakini wakishikamana ni watu milioni 3. Watu milioni 3 hawawezi kuwa minority katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie mambo kadhaa. Kama Kenya Kwanza tumekubaliana ya kwamba ile ofisi ndogo iko department katika ofisi ya naibu wa rais, tutatengeneza commission kamili ambayo itafuata na kutengeneza mambo ya minorities na kuhakikisha ya kwamba ile mambo yote iko katika katiba yetu ya Kenya inayolingana na minorities inatekelezwa, inashughulikiwa na kuna njia ya kufuatilia ili minorities wasipate kiasi ambayo iko chini ya ile katiba wanasema wapate.
So we are committing that we are going to escalate the department that is there in the office of the Deputy President to a fully fledged commission on matters minorities, so that the issues of minorities can be brought to the center of government and minorities stop living in the fringes of our society and they are incorporated properly in all the affairs of the Republic of Kenya. Jambo la pili, tutakubaliana pia kama Kenya Kwanza ya kwamba mahali popote ambapo tuko na wabunge wa kaunti na wa kitaifa, tutahakikisha ya kwamba minorities wamepata nafasi katika bunge ya kaunti na katika bunge ya kitaifa. Tutashirikiana na hiyo department kwa sasa ambayo iko katika ofisi ya naibu wa rais katika hiyo process. Na mimi nataka niwaulize viongozi wote wa Kenya Kwanza mahali popote walipo wajue ya kwamba minorities must be integrated, hasa katika mambo ya nominations, ili tuweze kuwahusisha katika mipango ya Kenya, katika masuala yanayohusu mabunge zetu katika taifa letu la Kenya, na ndio mambo yao yawe katikati ya mipango na mipangilio yote ya taifa letu la Kenya. Mimi nataka mjue hivi, 2013 tulipatia nomination mama anaitwa Mvita Mshenga Kisasa, ambaye ni Makonde kutoka Kilifi. She was a nominated senator. Wewe Nguli, chairman wa Makonde, huyo mama tulimpatia nomination kama URP in 2013. Mama mwingine Muhindi anaitwa Sonia Birdi tulimpatia nomination kwa sababu ya representation ya minorities. Ogiek walinitembelea mpaka nyumbani Sugoi, na ndio tukawapatia senator mteule huyo ambaye mnasikia anaitwa Prengei. Bahati mbaya alipata ajali ya barabara akakufa. Bahati mbaya tena ile nafasi ya minority haikurudi kwa minority, ikaenda kwa majority. Mistakes kama hizo tutazisahihisha. Na unajua saa zingine ukweli ni lazima isemwe. Huyu kijana Amos, wakati alikuwa anazunguka na rafiki yangu mtu ya kitendawili, alipata nafasi ya kuchagua mtu wa kwenda East African Legislative Assembly. Badala ya kuchagua huyu minority ambaye alikuwa anahangaika na yeye, hana kazi, hana bibi, anatoka community ndogo, akaenda akachagua ndugu yake mwenye ako na miaka sijui 70 na kitu, akampatia hiyo kazi badala ya kupatia huyu. Mnaona ile ubaguzi iko kwa hii Kenya jameni? Sasa wewe tayari ni mkubwa, wewe unachukua ndugu yako unapatia hiyo kazi ya watu ambao na ule ndugu yake si mlemavu, sio minority, sio youth, sio mwanamke. Unaona ile hasara iko kwa hii Kenya na uongozi ambaye haielewi mambo vile inaenda duniani. Anyway, bahati mbaya watu wengine wakipata nafasi, badala ya kuangalia minority, siku ile mimi nachagua Mvita Kisasa, mwingine anachagua ndugu yake, na yeye tayari ni mtu mkubwa, anasema nataka mtoto yangu aende East Africa, nataka mtoto yangu aende bunge, nataka ndugu yangu aende bunge, nataka dada yangu. That kind of culture must stop in Kenya. We must have a country that shares opportunity evenly so that even the minorities can be part of the decision-making process in our country. Tunaelewana jameni? Mwisho najua mmesema mambo ya professionals. Tutahakikisha ya kwamba kipengele ya katiba yetu inayoongea kuhusu regional balance, inayoongea kuhusu inclusivity, Is not just a sterile provision of inclusivity or regional balance, that we give it meaning by making sure that our appointments in whatever sector, whether in government parastatals or in government offices, in the county assemblies, must respect the provision of the Constitution of inclusivity and regional balance so that minorities can take their place in the decision-making table in the Republic of Kenya. So tutashirikiana pamoja na nyinyi jinsi hiyo. Nyinyi mkiwa hapa Baringo, mimi nataka niwaambie ya kwamba mimi nimekuja hapa mara nyingi vile mmesema. Nimekuja hapa, niliwaahidi basi mbili ya shule tukadeliver. Poleni, shule imezama ndani ya maji. Tulitoa karibu milioni 5 kama serikali ya kujenga shule upya. Mimi nataka niwahakikishie going forward tutahakikisha ya kwamba sehemu hii mahali mnaishi mnapata nafasi yenu kama Wakenya kuendesha mambo yenu ya shule, mambo ya kilimo, mambo ya maisha yenu, kwa kuhakikisha kwamba kuna amani ya kutosha. Nyinyi mnajua wakati nilikuja hapa nilisema tuweke KPR ya kutosha. Wengine wakakuja wakapanga kinyume, wakaondoa wale ma NPR wote. Mambo ya usalama ikarudi mpaka zero tena. Saa hizi sasa wametambua umuhimu wa KPR tena. Saa hizi tuko na KPR 60, ingine 20 imeongezeka. Mimi I want to give you our commitment as Kenya Kwanza ya kwamba hii region yote hii ambayo inatusumbua na wizi wa ng'ombe na mambo ya insecurity, hii Baringo, Turkana, Samburu, hii kona yote hii mpaka Elgeyo Marakwet, tulikuwa tumeweka mpango wa dams ya maji kubwa, Radat hapa, Lowat, Kimwarer, Arror, kwa sababu tunataka kubadilisha sehemu hii iwe ni sehemu ya kuzalisha chakula na mambo ya irrigation, ndio tuondoe matatizo ya marginalization na minority challenges, ndio tuweze kuzalisha chakula, tuweke pesa kwa mfuko yenu, ndio tuwachane na mambo ya vita ya wizi wa ng'ombe na hiyo mambo ingine ambayo inaturudisha nyuma. Therefore, mimi nataka niwaeleze ya kwamba it will be our priority kama Kenya Kwanza kuhakikisha ya kwamba ile matatizo inalete mambo ya insecurity hapa, kama ni mambo ya ardhi, tunatatua mambo ya ardhi, kila mtu anapata kipande chake. Kama ni maneno ya ukosefu wa chakula na mambo ya umaskini ambayo inaendesha watu wakaenda wakaibe ng'ombe za wenzao, pia tunaweka usalama wa kutosha. Na usalama wa kweli ni ile usalama inaletwa na maendeleo, watu wakiwa na chakula ya kutosha, watu wakiwa na mali katika mfuko yao. That is how we are going to eliminate the challenge of insecurity in this area, because it is also fueled by poverty and lack of opportunity for the people and the communities that live in this region. So tutaendelea namna hiyo pamoja, na mimi naamini ya kwamba nyinyi watu wa sehemu hii mtatembea pamoja na sisi. Ni kweli ama si kweli? Minorities tumekubaliana hiyo ndio barabara ya kuondoa marginalization katika taifa letu la Kenya, tutengeneze taifa la usawa. Tunakubaliana? Tutatembea pamoja. Mimi sitaki kusema kuzidi hapo, nataka nishukuru viongozi wenzangu kwa kushirikiana pamoja na sisi katika mkutano huu. Tunawatakia sherehe nzuri, na mkirudi makwenu pelekeni salamu zetu kwa jamii zenu, kwa familia zenu, kwa sehemu zote mnazotoka, na muambie ya kwamba tumekubali tutatembea na nyinyi katika Kenya ambayo tunatengeneza ya usawa. Asanteni sana. God bless you.